Sisi itatupunguzia ile kusema napiga simu itakuwaje, sijui nitaeleweka sitaeleweka. Sasa inakwisha. Ni kwamba EWURA tuko wote jamani, tunafanya ukaguzi, magari haya hayana sifa moja mbili tatu. Hiyo itatupunguzia changamoto tulizokuwa tunazipata. Na faida ya kufanya hivi ni nini? Mwenyekiti wa EWURA alikuwa anatamka SUMATRA, SUMATRA, anarudia kwa sababu ana kumbukumbu nayo. Sheria ya SUMATRA ilikuwa na mapungufu kidogo ambayo serikali imefanyia kazi. Sheria ya LATRA sasa hivi inatamka kwamba mdhibiti ndiye atakaye certify driver, commercial vehicle driver. Kwa hiyo kuna faida sasa kwamba madereva hawa wakisoma NIT, wakisoma chuo chochote kile, kuna certifier kwamba huyu dereva ana sifa. Ni faida kwa EWURA kwamba anapomkuta dereva na kwenda kujaza mafuta kwenye depot, huyo ni certified driver. Kwa tunafanya kazi kwa pamoja. Wale madereva ambao hawana sifa hawatakuwepo. Kwa sisi mfululizo huu wote wa shughuli zetu tutakuwa ni mzuri na ni wa haraka. Vile vile tuna faida kubwa sana sisi LATRA ndo wenye safety standards za magari. Sasa magari yatakayobeba mafuta lazima yawe yamekidhi viwango hivyo vya ubora wa gari lenyewe. Huyu wa EWURA ana kazi ndogo sasa kwamba LATRA hebu thibitisha hapo, umeshathibitisha basi hili gari hana wasiwasi, linajaza mafuta na kuondoka. Huko njiani wako LATRA, wakiona kuna lolote wanashirikiana na polisi, basi haya mambo yatakwenda vizuri zaidi. Tumekuwa na changamoto za magari mabovu. Amebeba mafuta linaharibika Chalinze hapo, napoteza muda mwingi sana. Lakini kwa kushirikiana sasa, LATRA na jukumu la kuhakikisha magari yanayobeba mafuta they are roadworthy. Sasa pembeni tuko na EWURA, kutakuwa na tatizo tena. Tutaondoa magari yote ambayo hayana viwango, yatakuwa yanabeba magari yenye viwango tu ndio yatakayobeba mafuta. Tunatarajia matokeo aliyoeleza mwenyekiti, usalama wa mazingira utaongezeka, lakini usalama wa watu wetu, tumepoteza watu wengi sana wamekufa, tumepoteza magari mengi, mali nyingi zimeungua, lakini tukizingatia hivi nilivyoeleza ambavyo viko kwenye sheria ya LATRA, haya yote tuliyoyazoea kuyaona yataondoka. Ndio matumaini yetu na ndio maana tuko hapa kufanya shughuli hii ya leo. Asante.
Nafikiri ni mafanikio tu ya utekelezaji wa majukumu yetu sisi kama wadhibiti. Kwa historia tukianza zoezi hilo tufikisha hapa na historia yake. Kwanza kwa kuna sheria ya mafuta mwaka 2008 ambayo yenyewe ilikuwa inataja majukumu yote ya udhibiti kwenye swala la mafuta ikiwemo pamoja na usafirishaji, ilikuwa ni jukumu la EWURA. Na zikatengenezwa kanuni mwaka 2010 ambazo zilikuwa zinaelezea jinsi gani ya kudhibiti shughuli za usafirishaji wa bidhaa ya mafuta kwa kipindi hicho. Kanuni zile bado zipo za 2010, lakini ilifika mwaka 2015 ikatengenezwa sheria nyingine mpya ya mafuta. Sasa sheria ya mafuta ukiangalia ndani yake imeainisha majukumu sasa. Imeainisha majukumu ya EWURA ambayo itasimamia ubora, upakiaji na usambazaji wa zile bidhaa ya mafuta. Lakini swala la usafirishaji kama chombo cha usafirishaji ikaachwa kwa mdhibiti atakayehusika na shughuli za uchukuzi ambaye sasa ni LATRA. Kwa hiyo majukumu yetu kwa namna moja au nyingine kwa EWURA kama tumepata mwenzetu wa kutusaidia sasa, kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu mwenzangu kutoka LATRA, tumefika mpaka kwenye level ya kwanza kucertify madriver sasa. Kwa hiyo itatusaidia sisi kama tunafanya shughuli zetu, tutakuwa tunacheki waliofanya wenzetu wa LATRA na yale yanayotuhusu sisi tutaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini kwa hatua tuliyofikia leo ya kusaini mkataba huu wa kufanya kazi kwa pamoja utatusaidia ili kuweza kuondoa changamoto zote ambazo zipo katika usafirishaji wa bidhaa yenye mafuta. Kama alivyosema, watajitahidi kwa upande wao kuondoa magari mabovu huko barabarani, lakini kuondoa pia wale watendaji ambao hawana sifa stahiki ambazo kufanya hizo shughuli zenyewe.
Lakini sisi kama EWURA pia tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba ubora wa bidhaa zile ambazo zinasafirishwa mahali pote pale, kwa sababu hatari inaweza kuwepo pia kwa gari iliyoharibika njiani. Binadamu wana mambo mengi, anaweza kufika kwenye ubora kuonekana kule anapochukulia mafuta, lakini hapo katikati gari linakuwa limeharibika, limekaa muda mrefu, watu wanaweza kaingia vishawishi mbalimbali ya kuweza kuharibu hata ile bidhaa yenyewe. Kwa hiyo ubora wa ile bidhaa usiweze kuwepo. Kwa hiyo tutashirikiana nao LATRA. Tunashukuru sana kwamba wanaahidi kwamba watafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba hakuna magari mabovu njiani, na watahakikisha kwamba watakuwepo na watendaji ambao wanakidhi vile vigezo vya kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo sisi tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo huko njiani sasa zitakuwepo na vyombo vya kusimamia vinajulikana sasa ni LATRA na sisi EWURA ambao tutashirikiana kwa pamoja. Kwa kusema hayo, tunaamini kwamba mkataba huu wa ushirikiano wa kazi utatusukuma zaidi kwenda hapo mbele kuweza kutatua matatizo yetu katika nchi yetu. Asanteni sana.
Kuipongeza EWURA kwa kuhakikisha kwamba inapandisha kiwango cha utekelezaji na kuleta uhakika zaidi wa kile kimiminika tutakachosafirisha sisi na kukifikisha mahali kinapotakiwa. Naomba tu kwamba tuendelee kushirikiana, tuweze kuendelea kuijenga nchi hii tukijua kwamba inatutegemea sisi. Na madhali sasa tumeingia kwenye uchumi wa kati na sio maskini tena, mambo yetu lazima yaende kwa viwango vinavyokubalika, na ndio nia mojawapo ya maelewano haya, kuhakikisha kwamba tunakuwa na standards ambazo ni za juu na zinazofanana na hadhi ya kiuchumi ya nchi zetu au nchi yetu hii ya Tanzania.
Na LATRA wana kazi moja ya kufanya, na kazi yenyewe ni ya kudhibiti. Wenzetu wanadhibiti kitu kinachoitwa usafiri ambao ni huduma, na sisi tunadhibiti kitu kinaitwa mafuta ambayo ni bidhaa. Kwa lugha ya masoko, vitu vyote hivi viwili ni bidhaa, lakini kila mmoja katika sisi ana kazi yake. Sisi tunaangalia ubora wa bidhaa yenyewe na tunadhibiti upande wa uchumi wa bidhaa yenyewe inayoitwa mafuta, na tunaangalia upande wa ufundi wa bidhaa yenyewe inayoitwa mafuta. Wenzetu wanaangalia usafiri wa hiyo bidhaa ili iweze kumfikia mtumiaji katika hali inayokusudiwa ambayo itamridhisha mtumiaji hiyo bidhaa katika ubora wake na kwa bei ambayo inalingana na soko.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.